Jama, oh jama, oh ajamani nyie. Ah, oh jama, oh jama, oh ajamani nyie. Kupata utajiri paka uende kwa mganga, wetango fajili paka jioni unadanga. Sio hayo tu, bado vituko ubanda. Ai, heka heka aziishi kila siku kutafuta bwana. Ai,
Na.
Odo. Tabia gani huyu unaanza kula hata hujaanza kuomba?
Haya, mjukuu wa Mwamposa.
Unakula na shetani, sio tabia nzuri hiyo.
Tuongoze kwa maombi. Bariki chakula.
Amen.
Haya, ni tabia za leo. Tumezipika mdogo wangu. Hivi ndo mwanamke anavyotakiwa. Yaani ungekuwa hivi kila siku. Unapika nini, unabadilisha na mavazi, ni binti kabisa kanisani.
Na dada naye umezidi. Kila siku tu mimi nikianza kuanza kunisema, sio watu walokole bwana.
Akasema hapa nimekosea.
Eh!
Chimami. Jamani. Sasa mwambie neno gani baya? Kumbe jitengeneze kwenye mavazi. Wewe Chimami wewe. Chimami.
ai, ukizingua na zingua kukwetu tumetibukwa sana. Dawa, dawa, dawa ya moto.
Oa Faza, Faza.
Na mwanangu.
Vipi?
Safi.
Ah, bangu nataka nitoke hapa.
Aha.
Lakini kuna vitu nataka nikwambie kwanza kabla sijatoka.
Mm. Ndio.
Faza.
Mhm.
Maisha magumu.
Maisha magumu.
Na matukio yetu haya atakuja kutupeleka sehemu mbaya mwisho wa siku.
Ah.
Kama mwanao kila siku natoka narudi mambo yale yale hatubadiliki.
Mhm.
Ila mwanao mawazo.
Ndio.
Sema usinifikirie vibaya Faza.
Sawa.
Mwanao bwana nataka niende South ujue Faza.
Unataka kwenda Sauzi?
Lakini kama mazingira kunipeleka South Faza, tunachagizwa na wewe hapo kama utanielewa.
Ah. Ndio. Mimi nasababisha nini sasa unachozungumza?
Faza.
Eh.
Jengo. Jengo nataka tusukume.
Ndio unanisimamisha hapa kwa mawazo hayo ya kishetani. Uuze nyumba yangu, hujui simenti nimenunua wapi, hujui mfuko wa simenti nimeupataje. Bati hujui.
Sasa vyote vinanihusu. Ni wakati unanunua vyote mimi sikuwa sipo, silikuwa si sijazaliwa, si bado silikuwa sipo. Si nimekuja ndo nimeisha maisha.
Aha.
Kwanza maisha magumu yanasababishwa na wewe hapo.
Hivi bangi unazovuta hizo. Kwa maana umetoka ndani, najua unaniletea jambo la maana hapa. Unaniambia kwamba utakwenda Sauzi. Na kusikiliza na kuona binadamu, kumbe una ushetani kama huo. Bangi ulizovuta, kwa maana uuze nyumba yangu mimi. Hapa nyumba hiyo.
Sikiliza. Sikiliza Faza. Huu mjengo tunauza au sio bana? Mimi naenda zangu South. Ila wewe sikuachi hivi hivi. Sawa bana?
Mhm.
Twenda Chalinze hapo na kujengea chumba kimoja na kutafutia kashamba pale na mboga mboga pale na kulekea mifugo pale mbuzi mbuzi si kuku kuku nini kuna mikuku broiler nini na kuwekea pale maisha yanaendelea. Faza umri wako kwenda kijijini sasa hivi.
Wewe ndio Sauzi.
Mimi
Hapa nyumba haiuzwi. Kajenge ya kwako upate nauli ya kwenda Sauzi.
utake kunielewa Faza, si ndio?
Nasema hivi kwamba kajenge ya kwako, mtafute tajiri, uza, nenda Sauzi.
Sasa Faza mimi nimekuja kistaarabu, nimekuambia kistaarabu, naona hatuelewani. Si ndio maana hatuelewani, si ndio?
Bora tusielewane. Bora tusielewane.
Mimi nitafanya maamuzi mengine.
Ah, amua maamuzi yako.
Tusilaumiane.
Lawama kama lipi?
Tusilaumiane Faza.
Lipi mwanangu nikupe lawama wewe?
Faza nisipokusomea libadili ukate moto wewe, sio mimi.
Kwanza hilo nakwambia hilo wazo kwanza ulowaza peke yake. Badili tosha ya kuondoka wewe. Bwana wewe haupo duniani.
Unaanza kutangulia wewe kabla wewe mtaalamu wako si umuite si shehe, si umuite imamu. Mimi haitanipata kwa upumbavu wako wewe. Huo hilo sio wazo wewe. Ah.
Nikishindwa kabisa, nikishindwa kabisa faza, unisikilize kwa makini, nikishindwa kabisa faza, mimi natumia mkono wangu.
Tena umesikia? Usinichanganye changanye nikachanganyikiwa, nitakuumiza sasa hivi. Nakuumiza sasa hivi.
Chakula mavi vya kutosha faza na kuondoa.
Ninakudanganya, nenda kenge mweupe wewe. Mibange yako hiyo ulovuta basi unakuwa eti mimi na mawazo. Mawazo nakuja kiubinadamu hapa. Najua una mawazo mazuri, kumbe unanitia ushetani hapa. Pumbavu nini? Kenge mweupe wewe. Hala. Unanisimamisha kazi zangu eti faza. Eti faza. Nauza nyumba kwenda Sauzi. Wewe una mchango wako gani? Una simenti yako hapa? Au una bati hapa? Pumbavu mkubwa wewe. Wenzako manzese huko Kinondoni wote wameenda Sauzi au wamerudi. Sasa hivi imekuwa kama wanawake sasa hivi. Sauzi. Eti Sauzi. Kwanza tuuze Msauzi.
Ai, heka heka aziishi kila siku kutafuta bwana. Ai, ukizingua na zingua, kukwetu tumetibukwa sana.
Wewe hicho nini?
Hamna kitu.
Hicho nini unachoangalia?
Hamna kitu.
Mimi nilikuwa naangalia kitu kabisa umeficha, unaniambia hamna kitu.
Hamna kitu, sina kitu.
Afu wewe sasa sikiliza. Mimi naenda kujiandaa, naenda kajiandaa kwa simu tukasindikize, sawa? Sawa?
Anaona mzee wangu shageuza kijiwe sasa hivi.
Unajua bwana mdogo kukosa kuelewa. Sawa bwana, na utoto ndio unakusumbua wewe. Kama ungekuwa una makamu kidogo, sawa bwana, ungejua sababu ya kuwekewa nyama nyingi mtu mzima kwenye chakula inamaanisha nini. Huo utoto. Alafu pia tusikwambia kuwa mimi nakusamehe bure. Kwa nini mimi natokea hapa? Kutoka na shida au tatizo langu ndio nakuja hapa, wewe unisaidie. Unaniambia hapa ushazoea hichi kijiwe. Niache nyumbani kwangu nije hapa.
Lazima na story nyingi sana. Maneno mengi.
Na mimi lazima nione story nyingi kwa sababu gani? Mimi ndio nimeanza kuwa najua kabla yako. Nikwambie kitu. Hapo zamani, sawa na sungura na fisi wameachana urafiki na undugu. Kwa sababu fisi akitoka nyama anazokula anarudi na mdomo una damu, lakini nyama haijulikani. Lakini sungura akitafuta fisi ana mahindi sana. Yaani kakati mtu wa kuzomola zomola tu. Lakini yeye mwenzake akitafuta ana kimaindi, akitafuta yeye anakula huko huko. Mwana tatizo ndio urafiki wa sungura na fisi walipoachana hapo. Sasa na wewe mdogo wangu tusikwambia utaponisaidia mimi ninacho cha kukupa wewe. Ubena Zomozi ukapita Senge pale. Senge, kijiji cha Senge, unaingia Ubena Zomozi. Sasa pale mimi ningekupa nyumba bure, alafu ungekalia.
Wewe mzache mambo yako basi.
Wewe umenielewaje bwana?
Ngoja nimekusikiza kwa makini sawa. Neno la mwisho umesemaje?
Eh?
Basi poa mzee, wewe nenda.
Eh?
Kwa mtoto hapa mtani.
Lakini tumeelewana.
Eh.
Utakuja Ubena nikupe nyumba ukalie.
Mzee nenda bwana.
Mbona unakuwa mkorofi hivyo? Basi poa, hamna, utaonana ndugu yangu. Sawa, lakini heshimu mji, sawa? Wewe wangu tatizo liko wapi?
Nenda ubeni. Nataka kalie moja kalia.
Kwani wote tunakuja hapa?
Wewe mbona kama hivyo? Filimbi filimbi nyingi. Eh? Wameletea marefa hapa au sio?
Hapana.
Sasa mbona boja bobwaja huo? Nani kwanza huo?
Huyu mtoto dada yangu.
Mbona ile na makorokoro mengi simuelewi kama hivyo anaita zesheni.
Hamna watoto.
Watoto au vipi? Sema baridi ya mazingira yetu tushakamilisha kama unavyojua. Ila ili mbala lina masharti. Hautaki kwenda nalo Buguruni, Temeke, Buza wala Magomeni kwa sababu litambo nimekwala.
Umekwala? Kukwala ndo nini?
Nimeiba.
Ah, kumbe wewe mwizi.
Dawa, dawa, dawa ya moto, dawa, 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 dawa ya moto, dawa, dawa,